DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Imekwisha timia saa 12 kwa Afrika Mashariki. Ni wakati mzuri wa kuisikiliza DW. Kwa niaba wote watakaosikika hapa, mimi ni Sudi Mnette.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari. Umoja wa Mataifa nchini Sudan watangaza uwezekano wa mazungumzo ya kuongeza muda wa usitishaji mapigano. Jumuiya ya kujihami ya NATO na washirika wake waipatia Ukraine silaha zaidi. Na Rais Vladimir Putin na Recep Tayyip Erdogan wakubaliana kuimarisha uhusiano zaidi. Habari kamili. Khartoum. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Volker Perthes ametangaza uwezekano wa mazungumzo ya kuongeza muda wa usitishaji mapigano kwa saa nyingine 72. Perthes ameliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwamba vikosi vya Sudan vimekubali mazungumzo yatakayofanyika katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba. Ingawa kikosi cha dharura cha RSF bado hakijatoa jibu kuhusu hilo, Perthes amesema ana uhakika watashiriki mazungumzo hayo. Mapema leo kulisikika milio ya risasi hapa na pale mjini Khartoum pamoja na mashambulizi ya angani, hii ikiwa ni kulingana na mwandishi wa shirika la habari la DPA. Kiev. Jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na washirika wake wamepeleka msaada wa silaha nchini Ukraine unaojumuisha magari 1550 ya kivita pamoja na vifaru 230, hii ikiwa ni asilimia 98 ya ahadi yake ya kulisaidia kijeshi taifa hilo linalopambana na uvamizi wa Urusi. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema mapema leo kwamba washirika hao aidha wamepeleka kiasi kikubwa cha mizinga pamoja na kuwafunza na kuandaa zaidi ya vikosi tisa vipya vya wanajeshi wa Ukraine.
Overall, through the contact group led by the United States, NATO allies and partners have provided unprecedented support to Ukraine.
Kwa ujumla, kupitia mawasiliano yanayoongozwa na Marekani, NATO na washirika wake wametoa msaada mkubwa kwa Ukraine. Zaidi ya asilimia 98 ya magari ya kijeshi yaliyoahidiwa Ukraine tayari yamewasilishwa.
More than 98 30 tanks and other equipment, including vast amounts of In total, we have trained and equipped more than nine new Ukrainian armored brigades.
Hiyo ina maana zaidi ya magari ya 1550 ya kivita, mizinga 230 na vifaa vingine, ikiwa ni pamoja na kiasi kikubwa cha risasi. Hii itaiweka Ukraine katika nafasi nzuri ya kuendelea kuyarejesha maeneo yaliyokaliwa.
This will put Ukraine in a strong position to continue to retake occupied territory.
Hatua hiyo inatekelezwa siku moja baada ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuzungumza kwa mara ya kwanza na Xi Jinping wa China tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi na Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki wamezungumza kwa njia ya simu hii leo kabla mataifa hayo hayajaadhimisha uzinduzi wa kinu cha kwanza cha nyuklia cha nchini Uturuki. Kinu hicho cha Akkuyu kimejengwa na kampuni ya serikali ya Urusi ya nishati ya nyuklia ya Rosatom. Erdogan amemshukuru Putin kwa msaada wake katika ujenzi wa kinu hicho. Kulingana na ofisi zao, wakuu hao pia wamekubaliana kuimarisha ushirikiano katika nyanja za uchumi, biashara na kilimo, lakini pia walijadiliana kuhusu makubaliano ya usafirishaji wa nafaka katika Bahari Nyeusi na hali ilivyo nchini Ukraine. Wakuu hao baadaye walishuhudia kwa njia ya mtandao shughuli ya kujaza mafuta kwenye mtambo wa kwanza wa kinu hicho kilichogharimu dola bilioni 20 na megawati 4800. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Dubai. Iran hii leo imeikamata meli ya mafuta yenye bendera ya visiwa vya Marshall katika eneo la maji ya kimataifa kwenye ghuba ya Oman, hii ikiwa ni kulingana na jeshi la maji la Marekani, na hii ikiwa ni hatua ya karibuni zaidi katika mfululizo wa kamata kamata ya meli za kibiashara katika eneo hilo kwenye kipindi cha miaka michache iliyopita. Jeshi hilo limesema meli hiyo iliyokamatwa na walinzi wa pwani wa kikosi cha kimapinduzi cha Iran inavuruga usalama wa kikanda baada ya kuzikamata karibu meli tano za biashara katika eneo la Mashariki ya Kati kinyume cha sheria katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, huku ikiirai kuiachia meli hiyo mara moja. Mamlaka za Iran hazikutaka kuzungumzia hilo zilipotafutwa na shirika la habari la Reuters.
Na hatimaye Moscow. Urusi imesema leo kwamba haitamruhusu balozi wa Marekani kumtembelea mwandishi wa habari wa Marekani aliyezuiliwa nchini humo Evan Gershkovich ili kulipiza kisasi kwa Washington iliyokataa kutoa viza kwa waandishi wa habari kadha wa Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov mwishoni mwa wiki iliyopita alilalamikia Marekani kwa kukataa kuwapa viza waandishi wa Urusi wanaotarajiwa kwenda naye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Taarifa ya wizara hiyo imesema uamuzi huo unafuatia kile ilichokitaja kama uamuzi wa kichokozi wa Marekani na kuonya juu ya hatua nyingine za kisasi ambazo bado zinaandaliwa. Gershkovich alikamatwa nchini Urusi mwezi uliopita kwa madai ya kufanya ujasusi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.